Zao vizuri, watumie article zao vizuri, kwa sababu ukitumia article yako vibaya kwa kuandika jambo baya, mtu akalaiki akashare na akacomment, ujue kwamba wewe idadi ya wale wote wanaoendeleza kueneza ubaya, yale madhambi yanakupata wewe. Lakini pia ukitumia article yako vizuri kuandika jambo zuri, ukaeneza jema zuri, basi yale mema yanayofanywa na watu na wewe pia vile vile yanakufikia, unakuwa ni kama mfano wale waliotenda ule wema. Labda niseme swala la kumbeza marehemu, kwa mujibu wa itikadi yetu ya dini ya Kiislamu haifai kumbeza marehemu. Aliyokufa kesha kufa, mwachie hukumu yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika mafundisho yetu ya dini sahihi kupitia semi na nukuu za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, kwamba tajeni yale mazuri mazuri ya maiti wenu, jizuieni kutaja yale mambo mabaya ya marehemu wenu. Kwa nini tutaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrishe au atunasihi kwamba tutaje yale mazuri ya marehemu wetu. Je, marehemu hawa hawana mabaya? Najua marehemu wana mabaya hapo walifanya kama binadamu. Binadamu hakukamilika, hatujafikia daraja ya kwamba malaika sawa, malaika au daraja ya mitume, hao ni maasumun, wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutotenda matendo machafu, lakini binadamu au kutotenda mabaya. Binadamu tunatenda mabaya na ndio nafasi yetu ya binadamu. Lakini hapo hapo ndio maana nikasema tuwe katika minbabi dhikri, katika mlango wa kukumbushana, tukumbushane. Lakini mtu akifa alishatenda mambo yake mema na mambo yake yapo aliyotenda pia mabaya, hatukatai, lakini tunatakiwa sisi tutaje yale mazuri kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri ya marehemu wenu, lakini wakufu an masawihim, jizuilieni kutaja yale mabaya yao. Mtume anajua wana mabaya, lakini haifai kutaja yale mabaya yao. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa innal malaikata tu'minun, hakika ya malaika mkitaja yale mabaya wanasema amin amin, wanaitikia dua. Lakini mkitaja mema yao, yale mazuri mazuri yao, pia malaika wanaitikia nini? Wanaitikia dua amin amin. Kwa hiyo Mtume katika kukata utata na judgment ametutaka tutaje mazuri tu, hata kama yapo mabaya mtu alifanya yasisemwe, yasiandikwe, wala yasitajwe, wala atko ya kubeza yasibezwe. Aliyopita yaliyopita na maswahaba zangu tunayanyamazia, hatuna nafasi ya kuyadiscuss. Kama maswahaba nao binadamu pia vile vile, sio maasumuni, ila mitume ni maasumuni, malaika ni maasumuni, lakini maswahaba kama kuna kilichofanywa kibaya hatutaki jamaa, sahaba fulani alifanya hivi bana, sahaba naskutu anhu ma jara baina ashabi naskutu anhu. Wassalamu alaikum.